Vatikani. Baba Mtakatifu Francisco ameridhia ombi la kutaka kung'atuka kutoka madarakani lililowasilishwa kwake na Askofu Joseph Alejandro wa Jimbo Katoliki la Garissa nchini Kenya. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu amemteua Mheshimiwa sana Padre George Muthaka kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Garissa. Kabla ya uteuzi huo, askofu mteule George Muthaka alikuwa ni makamu askofu Jimbo Katoliki la Garissa. Itakumbukwa kwamba askofu mteule George Muthaka alizaliwa tarehe 28 Desemba mwaka 1974 huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, jimbo kuu la Nairobi nchini Kenya. Baada ya masomo na majiundo yake ya kitawa na kipadre, tarehe 31 Agosti mwaka 2002 aliweka nadhiri za daima na tarehe 28 Juni mwaka 2003 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tangu mwaka 2015 hadi mwaka 2017 alitumwa na Jimbo Katoliki la Garissa kuendelea na masomo ya juu na hatimaye kujipatia shahada ya uzamili katika masuala ya utunzaji wa mali ya kanisa na saikolojia kutoka katika chuo kikuu cha Villanova nchini Marekani pamoja na chuo kikuu cha Divine Mercy kilichoko nchini Marekani. Tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre amewahi kuwa paroko uso kwenye parokia ya Msabaha, Jimbo Katoliki la Malindi kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2007, sanjari na mratibu wa idara ya haki na amani ngazi ya jimbo, pamoja na kuwa ni mkurugenzi wa shirika la misaada la kanisa Katoliki, Jimbo Katoliki la Malindi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, askofu mteule George Muthaka amewahi pia kuwa mchumi wa jumuiya ya kitawa ya Brijeti iliyoko jimbo kuu la Nairobi nchini Kenya na mratibu wa shughuli za kichungaji kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2009. Katika maisha na utume wake kama mtawa amewahi kuwa kaimu mkuu wa shirika kwa vipindi viwili mfululizo, yaani kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2015. Kuanzia mwaka 2017 aliteuliwa kuwa makamu askofu wa jimbo la Garissa, paroko wa kanisa kuu, msimamizi wa fedha jimbo na rais wa tume ya ulinzi kwa watoto wadogo Jimbo Katoliki la Garissa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, siku na saa ya Mungu itakapofika katika maisha yangu, waandishi wa habari watakuwa na machache ya kusema. Wataandika kwa kusema kwamba aliwahi kuwa paroko usu, mwandishi na mtangazaji Simple. Kutoka studio za redio Vatikani, mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.